Info Channel. Subscribe now.
Asante kwa kutufuatilia Gangana Info Channel. Tupo kwa ajili ya kukupa taarifa ama kukupa elimu na ufafanuzi wa masuala mbalimbali. Tumekuwa tukizungumza mara kadhaa hapa na Mwalimu Nderakindo, basi leo tu Mungu ametubariki tena kuwa naye, na leo kubwa zaidi tutazungumzia dhana ya kiapo sana sana kwa viongozi na hali ilivyo, uhalisia wake kwa jamii na matendo ya viongozi na kile kivuli cha kiapo. Maana kiongozi akiwa kukabidhiwa majukumu hususan katika ngazi kubwa za uongozi kunakuwa na kiapo pale, rais pamoja na wasaidizi wake kwa ujumla. Lakini sisi tunazungumzia tu ile dhana ya kiapo, maana yake na uhalisia ulivyo. Na kiapo mara nyingi kinaenda na imani ya dini yako. Mtu anashika msahafu kama ni Muislamu, Biblia kama ni Mkristo, na vitabu vingine kutokana na dini yako ilivyo. Kwanza kwa kifupi mwalimu, unazungumziaje dhana hii ya kiapo? Tafsiri hii kwako ni nini hasa? Karibu sana.
Kiapo, kwanza tukitizama mazingira yenyewe ya kiapo, kinafanywa mbele za watu. Ni ahadi fulani huyu anayekula kiapo kwa wale ambao atakaowaongoza au atakaowafanyia kazi. Ni kwa namna nyingine ni kama vile mkataba, lakini mkataba unaokwenda kwa kutizama nafsi, yani kwamba ya kuahidi katika ile imani ulionayo kwa vitu visivyoonekana. Na ndio maana wanapomalizia kile kiapo anasema, "E Mungu nisaidie." Kwa hiyo ni ahadi ya kutimiza yale ambayo anasema mimi nitafanya hiki, nimepewa mamlaka ya kufanya hili na hili, na hivyo nitafanya hili na ahidi kwenu nitafanya hili, na kwa kutumia kwamba kuna nguvu kubwa ambayo haionekani, ambayo wengine wanaita kwa lugha, kwa maneno mbalimbali, lakini imesema kwamba ni nguvu ya Mungu. Lakini ukitizama, je, tunajiuliza hicho kiapo kinabebwa kama kinavyotamkwa? Kwa sababu pengine mara nyingi unakuta kwamba tunasahau kwa sababu pengine hatukirudii rudii, wakati mambo mengine yote tunayarudia rudia. Kwa hivyo pengine mazingira yaliyopo ya kukazia, ya kuwekea mkazo kile kiapo, pengine ningesema pengine hayapo. Pengine yalikuwa mazingira ya huko nyuma yalikuwa yanamwezesha yule mla kiapo kuweza kushikilia kile kiapo, lakini pengine sasa hivi hayo mazingira hayapo. Lakini pia tukitizama kwamba kwa mabadiliko yaliyopo sasa hivi duniani, mabadiliko yanaenda kwa kasi kubwa kutokana na kazi binadamu wanazozifanya, changamoto binadamu wanazozitengeneza na kujaribu kuzitatua. Basi unakuta kwamba binadamu tumefikia katika speed ambayo inasema ni teknolojia au sayansi ya either kuibua uelewa uliokuwepo ambao ulikuwa pengine hauwezi kuwafikia watu wengi. Kwa hivi mazingira kwa jumla yamebadilika sana, na hivyo kwangu mimi naona kwamba mazingira haya ya mabadiliko yanaleta changamoto kwa wale wala kiapo, kwa sababu taarifa ni nyingi. Kwa hivyo bila mtu ya kuweza kuchuja na kujua kwamba ni kipi anachotaka au anachokisimamia, mara nyingi unakuta anayumbishwa na yale mabadiliko yaliyopo katika jamii, na unajikuta kwamba kile kiapo anashindwa kukifuata au kukishikilia. Kwa hapa Tanzania, kwa hapa kwetu, kwa sasa hivi ukisikiliza au ukisoma taarifa za habari sehemu mbalimbali, na lililopo sasa hivi kubwa katika jamii ambalo wanalizungumzia, wanataka mabadiliko ya sheria, kwamba sheria zetu pengine zimepitwa, kwamba mfumo, labda mfumo wa sheria ambapo mama wa hiyo sheria ni katiba. Ni kwa sababu wanaona kuna mabadiliko yaliyoko duniani au yaliyoko katika binadamu, ambapo yale tuliyojiwekea wakati ule hayawezi kustahimili haya mabadiliko. Kwa hivi na lenyewe pia linahitaji kubadilika. Kwa hivi ndio hilo hilo naenda kwenye kiapo. Mabadiliko yaliyopo, ndio maana unakuta kwamba Unasikia kitu ambacho nasema ubadhirifu wa mali ya umma. Je, wanatambua umma ni nini? Walikula kiapo cha kulinda umma. Sasa yule ambaye ulikuwa unamlinda umepewa chakula cha kumpelekea, unafika njiani unakusanya chakula chote, ulipewa chakula cha kupelekea kijiji kizima. Unafika nyumbani unageuza njia, unakipeleka kwa familia yako tu. Sasa kile kiapo kiko wapi? Kwa hivi nadhani kwamba mazingira yaliyopo yanatusukuma au yanatupigia hodi kwamba tunahitaji kuweka mfumo wa kutukumbusha viapo tunavyokula, au viongozi wanapo, au mtu yeyote anayekula kiapo kwamba aweze kukirudia na kukumbushwa mara kwa mara, kwa sababu kuna mabadiliko, na basi na hicho kiapo nacho mara kwa mara tuweze kukirudia ili wale watu waweze kukumbushwa, kwa sababu ya mabadiliko yaliyopo ya taarifa mbalimbali. Vitu vinabadilika sana.
Sawa sawa. Narudi nyuma kidogo. Kiapo kinashtusha sana wengine, na ukila kiapo kiongozi saa nyingine wapo ambao hata wanatetemeka, wana hofu, na hata kama kesho unaenda kuapishwa tunasikia taarifa za watu wakijiandaa tukio hile, kwa sababu tunashuhudia wengine hata wakishindwa pale. Inaonyesha kuna nguvu kubwa sana katika tukio lile kwa pale, lakini ukishapiga hatua mbili tatu ukishasahau, kesho yake ukianza majukumu, basi inakuwa kabisa imani ile imepotea, nguvu ile imepotea. Wewe umesema labda kutokana na mabadiliko, taarifa na shughuli hizi ambazo zipo kwa jamii sasa hivi ndio zinasababisha pengine mtu kuacha ile imani. Ni sawa, unafikiri hivyo kutokana na huu msukumo mambo mengine ya kidunia, hofu ile haipo tena. Kwa nini?
Ndio hilo nilisema kwamba mimi naona kwamba hakuna mazingira ya kuweza kukazia kile kiapo. Kwa mfano tutasema kwamba pengine mtu anasema kwamba kama kwenye mambo ya dini, mtu huambii kwamba sali mara moja kwa mwaka mmoja. Unaambiwa kwamba pengine sali mara 3 kwa siku, sali mara 5 kwa siku, ili uweze kurudia kurudia. Na ukitizama katika sayansi ya nafsi au mambo ya ndani, sasa kwamba ili jambo lile liweze kuingia ndani katika nafsi yako, lazima ulirudie mara kwa mara. Na ndio sababu unaona kwamba katika kulea jambo lolote, mbinu mojawapo ni kurudia na kurudia. Tukisema pengine kama kwa walimu, sawa, mimi mwalimu wa hisabati, unawafundisha wanafunzi, mmeelewa? Ndio. Kuna swali lolote? Hapana, tumeelewa. Lakini ukikaa baada ya siku moja unakuta wamesahau. Si nilikwambia hivi jana? Oh, samahani mwalimu, nimesahau. Kwa hivyo unakuta kwamba unaweka mbinu ambayo itamwezesha yule mwanafunzi aweze kukumbuka kile alichojifunza. Kwa hivyo unampa kazi ya kurudia na kurudia mpaka ile dhana inaingia katika nafsi asiweze kuisahau. Kwa hivyo tukienda kwa mfano, tuwaulize wale wala viapo kwa mbalimbali, hata mabibi na yani maharusi, hivi kile kiapo kilisema nini? Waulize tu kile kiapo kilisema nini? Je, walikariri? Sawa. Unaona kwamba isipokuwa watasema nakumbuka mwisho nilimalizia, Mungu nisaidie. Sasa umezungumzia kuhusu ile hofu. Wakati mtu anapewa jukumu jipya, anajua, analitizama hii kazi kweli ni nzito na sitaiweza kuikamilisha kwa nguvu hii ya kawaida. Lazima nitumie nguvu isiyoonekana, na ndio maana anaishia, Mwenyezi Mungu nisaidie. Mungu, au hiyo nguvu isiyoonekana naitegemea isionekane. Kwa hivyo anakuwa na hofu, lakini anapotoka pale, anapoingia kazini, anaona hakuna mfumo wa kumwezesha kufanya kile alichofanya. Na ndio sababu unasikia kuna rushwa, kuna ubadhirifu wa hivi, kuna mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo inarudia tena pale, kwa sababu jamii imebadilika, ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo vimebadilika, haviwezi kusaidia wale wala viapo kushikia katika kile kiapo chenyewe. Hasa ukisema kwamba ile hofu sasa inakuja kwamba kwa nini anakuwa na hofu? Yuko mbele ya viongozi, anajua kwamba Akishindwa kutimiza hilo alilonalo, kuna viongozi ambao watamwajibisha. Lakini ukipia kutizama kwenye jamii, mfumo ambao tumeweka wa kuwajibisha wale wanaokosa ni mfumo wa mahakama. Je, mahakama yetu ina nguvu? Mahakama yetu kweli ni huru? Unaona kwamba mambo kadha wa kadha unavyofuatilia, unaona kwamba kweli hapa kuna jambo ambalo halijakaa sawa. Na ndio maana wengi wanasema tunahitaji kubadilisha mifumo yetu ya sheria. Tunahitaji mahakama ipewe nguvu zaidi, ipewe meno zaidi. Okay? Kwa sababu unaona hata na vikatuni mahakama isiyokuwa na meno kama hivyo. Kwa hivyo unakuta mazingira ya kuwasaidia viongozi kusimama katika kile kiapo chao yanakuwa kweli mazingira tuliyojiwekea ni hayamwezeshi yule mtu, yani kwamba yanakuwa ni magumu kwa kuweza kushikilia kile kiapo. Hali kadhalika pia ukitizama kwa dunia nzima, sawa, kumekuwa na jambo ambalo linawatikisa binadamu, ambapo nakuona kwamba kuna jambo linalotokea hawalielewi, kwamba kama vile hatuelewi, lakini wataalamu wengi wakitizama wanaona kwamba ni mambo ambayo sisi wenyewe binadamu tumejifanyia ya kujiharibia kile tulichopewa na uumbaji. Kwa hivyo unakuta kwamba mazingira kama hayo ambayo ni kwa dunia nzima inawafanya hata wale viongozi kuterereka, kwa sababu kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kwa hivyo ni lazima kwamba ili kile kiapo kiwepo, unakuta kwamba pengine tuseme kwamba kama taasisi zetu za dini, je, ziko vile vile kama zamani za kuweza kuwafuatilia au waumini wao? Naona kwamba unakuta kwamba kuna pengine kuna siasa zilizoingilia, kwamba hata taasisi za dini zinapoteza ule uhuru wake wa kufanya kazi zinavyotaka, unakuta kwamba zinaingiliwa. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yamebadilika, na ndio tena tunarudi ya kwamba tunahitaji kubadilisha mifumo yetu ya kuweza kutusaidia kuweza kufanya kile tunachokihitaji kufanya cha kusimamia ubinadamu wetu. Tukianzia kwamba pengine mambo ya mazingira, tukianzia elimu ya darasani, mahakama, bunge, yote hayo ni kwamba tunahitaji mifumo itakayoendana na mabadiliko ya binadamu yaliyopo sasa hivi, na kuweka mfumo ambao tunajua kwamba itakuwa imara kwa muda unao, yani kwamba angalau kwa miaka 50 hivi, au pengine tuweke mifumo ambayo inaweza ikajikuza yenyewe au inaweza ikajibadilisha yenyewe kama muda unavyokwenda. Kwa hivyo tunahitaji mifumo imara ya kuweza kutusaidia sisi wenyewe binadamu kuishi kama inavyopaswa. Lakini kwa sasa hivi pengine ukitizama dunia imekuwa na hiyo sayansi au wepesi wa kutengeneza chakula, lakini bado kuna binadamu wanaolala njaa, kuna binadamu wanaokufa kwa njaa. Ukitizama viwanda, okay? Ukuzi wa viwanda, kuna viwanda vinavyotengeneza madawa, lakini hapo hapo unasikia kuna madawa ambayo yamepitwa na muda wake, yame expire, yanatupwa, lakini kuna wengine wanahitaji hizo dawa. Kwa hiyo unakuta kwamba ni mifumo iliyowekwa ambayo inakinzana na zile nia zetu, inakinzana na vile viapo tulivyoviweka. Kwa hivi turudi tuweke mifumo imara ya kutuwezesha kusaidia wale viongozi kusimama katika imani zao na kutekeleza kile kiapo.
Sawa mwalimu. Mwanzo kabisa ulizungumza swala la kurudia kiapo, pengine kuwe na mfumo huo, japo mtu anaweza akahoji labda hii tabia ya kurudia kiapo mara kwa mara ni picha gani ambayo itapatikana baadaye, kwa sababu umeshaapa tena baada ya mwezi au kila wiki. Ni hoja tu pengine zinaweza zikaibuka. Mimi nataka nizungumze kitu ambacho kinawarejesha watu katika imani. Kwa mfano wimbo wa taifa, nguvu yake naiona bungeni kabla ya shughuli za bunge wimbo ukianza. Pengine labda viongozi wengine katika majukumu mengine, japo hakuna utaratibu wa mara kwa mara, ila bungeni tunaona hiyo. Sasa kazini labda pakiwa na utaratibu huo pia, kupita sehemu labda kukumbusha kwenye kiapo, labda kukiwa na mfumo huo, sawa.
Nazungumza dharau katika imani ya kiapo mimi hapa. Ukiacha mbali mazingira mengine yote yanayosababisha mtu kutokuwa na kuendeleza na imani yake ama kuendeleza kile kiapo chake na matendo yake kazini. Kwa nini kumekuwa na dharau katika imani? Yaani acha sababu zingine za kibinadamu, ile dharau katika imani kwamba mimi nilimwambia Mungu anisaidie baada ya kula kiapo kwa maneno yake yale, lakini sitendi kama vile ambavyo imetokea. Dharau hii nayo inatokea wapi kwenye imani zetu?
Okay, nitajitahidi kwamba imani ni fikra ya mtu kwa vitu ambavyo havionekani. Lakini sasa unapokuja ni kitu cha mtu binafsi ndani. Lakini ambapo mara nyingi kama tumeumbwa tuwe wengi ili kupeana nguvu, okay? Ili kuweza kushirikiana. Lakini inapokuja sasa kwenye kile kitu ambacho hakionekani, tunashirikishana vipi? Huyu mwingine atasema kwamba tulikuwa pamoja, tukasali pamoja, lakini Mungu akaniwezesha mimi, lakini Mungu hakumwezesha mwenzangu. Inakuwaje? Kwa hivi inakuwa kwamba hiki kitu hakionekani, kwa hivi hatujui jinsi gani kinavyofanya kazi. Kwa hiyo kwa sababu hatujui jinsi gani kinavyofanya kazi, watu wanakuja na nadharia mbalimbali kwamba wewe umelaaniwa na Mungu, wewe umebarikiwa na Mungu, kumbe mambo yote yako, yani kwamba kile kitu hakina ubaguzi. Kwa hivi mtu anasema kwamba mbona mimi nimefanya sawa na mwingine, lakini yule mwenzangu kafanikiwa, mimi sikufanikiwa. Na ndipo hapo hiyo dharau inapokuja. Na sisi wenyewe pia tunabaguana kwa kutumia kitu ambacho hatukijui. Tunabaguana kwa dhana hiyo ya Mungu kwamba wewe umebarikiwa na wengine hawakubarikiwa. Na hili linakuja katika ngazi ya juu kabisa kwamba huyu Mungu aliyeumba ulimwengu, aliyeumba dunia, ambaye ni msimamizi, ni chanzo cha binadamu wote, lakini binadamu wengine wanaishi katika mazingira ya kuweza kupata mahitaji yao msingi kwa wepesi, lakini wengine na wengine hawapati. Na hivyo ndio unakuta kwamba hiyo dhana moja ya kusikitisha sana iliyopo duniani ya kutizama kwamba pengine bara la Afrika wamelaaniwa. Ni dhana hiyo hiyo unayoitumia ya Mungu. Na unakuta dhana hiyo hiyo wanaona kwamba labda hiyo dhana Mungu ni mtu na huyo mtu akapewa sura ya ngozi nyeupe, kwa hivi Mungu yuko kule na hawa weusi. Kwa hivi hii dhana ya Mungu ambayo inakorogwa korogwa, inabadilishwa, yani kwamba haijawekewa ule ustadi wake wa kuendana na teknolojia ya leo, inawafanya watu kudharau. Kwa mfano unaweza kusema, kwa mfano mimi naweza nikasema mimi mwenyewe nilivyokuwa mtoto nilikwenda shule ya boarding nikiwa na miaka 5, na katika hiyo shule ya Kifungilo primary school kule Lushoto, alikuwa kwa padri mmoja tu pale shuleni, anakaa kwenye campus, na huyo padri alikuwa ni mzungu. Hasa wewe alipokuwa anafundisha dhana ya Mungu ambayo ni kitu kisichoelezeka, unamwelezaje mtoto wa miaka 5 kama Nderakindo? Kwa hivyo mimi nikaja na dhana ya kwamba Mungu, kwanza Mungu ni kama binadamu, mwanaume mwenye madevu marefu, kwa sababu ile ya Christmas father alikuwa sasa ho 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 Father Christmas. Kwa hivyo nikawa na dhana hiyo. Kwa hivyo nikaanza kufikiria, hata kama ile nikifikiria kwamba nyumbani kwetu kule juu ya mawingu kule kuna kitu kinachofanana na mzungu, unaona? Na kuna watu wengine kabisa, hata mpaka leo kuna watu wengine wakiona magari, wakiona mambo, yani teknolojia, wakiona watu wanasema jamani hawa wazungu, unajua Mungu ni mzungu. Kwa hivyo unakuta kwamba hii dhana ya kuonesha hivyo kwamba ya hii Mungu na pia kwamba maendeleo ni kitu gani, inafanya kwamba watu wadharau hiyo, wadharau pengine hiyo dhana au kile kiapo wanachokula kwa kutumia Mungu. Ukaendelea kwamba pengine Mwafrika pengine anayelala chini kwenye udongo, Amejenga kijumba chake cha amejenga nyumba ya udongo na analala chini. Kumbe kwake yeye ni afya, kwamba ile joto la ule udongo unaendana na mazingira. Lakini sasa ukitizama wenzetu pengine wanaishi kwenye mazingira ya hali ya hewa ya baridi, hawezi kulala chini. Kwa hivyo anafanya hivi. Lakini sasa kwa sababu yeye halali chini, mtu anakuja na dhana ya kwamba huyu ni maskini anayelala chini kwenye udongo, au huyu anayekaa kwenye ambaye pengine ua lake, yani kwamba choo chake kiko nje na huyu ambaye choo chake kiko ndani, ule wepesi wake wa kwenda kujisaidia mle ndani kuliko yule ambaye itambidi atoke nje afungue mlango aende kule uani. Unadhani kwamba yule ni maskini, kumbe maskini ni yule ambaye anaweka kinyesi chake ndani. Unaona? Kwa hivi hiyo pia inaleta kwamba ni nani mwenye uwezo wa kutafsiri au wa kutoa hii elimu ya kwamba maendeleo ni kitu gani. Na ndio sababu inaona kwamba jamani, kama ni maendeleo, kwa nini Mungu huyu tunayemuomba siku zote, sawa, ametuweka sisi wa Afrika nyuma? Nani alikwambia wewe Mwafrika huko nyuma? Binadamu mwingine. Na inatoka na dhana hiyo hiyo, sawa. Kwa hivyo unakuta kwamba ile mkorogo wa sisi wenyewe kuto kusimama katika dhana yetu wenyewe ya kwamba hiyo Mungu ni nani na ni nini ambacho kinafanyika ndani ya binadamu katika hiyo imani, ndio inaleta mvurugano wote huo, kwamba kama wewe binadamu una mahitaji msingi, una mashati matatu na mwenzio ana mashati 20, aliye tajiri ni nani? Kwangu mimi tajiri ni yule mwenye kujua mahitaji yake kipimo cha kutosheleza mahitaji yake. Yule anayekwenda zaidi na kuhodhi na kuwa na zaidi ya kile anachohitaji, huyo ni maskini, kwa sababu hajui anachohitaji. Lakini yule aliye tajiri ni yule ambaye anajua sasa mashati matatu, mashati matano yananitosha katika hili. Lakini unakuta kwamba yule aliye tajiri ni yule anajua kwamba nyumba ya ukubwa fulani unanitosha, au chakula cha kiasi fulani kinanitosha. Hasa yule anayekula zaidi na kuharibu mwili wake, huyo kwangu mimi namuita ni maskini. Kwa hivyo sasa kwamba unakuta pengine yule anayekula chakula fresh, anakwenda pale shambani, anachuma mboga yake, ndani ya dakika 20 ameshapika kile chakula na kula, yani chakula na kula, kuliko yule ambaye mboga hiyo itanunuliwa itawekwa kwenye jokofu kwa hata miezi 6 na kula. Aliye tajiri ni nani? Ni yule aliyekula chakula fresh. Lakini kwa sababu unaambiwa na watu wa nchi nyingine, au tuseme watawala walioweza kuitawala dunia, kitu kama hicho, kuambia kwamba huu ni umaskini, na wewe ukakubali. Na hii inatokana pia na hiyo hiyo dhana ya Mungu kwamba ukuu wetu uko wapi? Ukuu wetu hauko katika vitu vya nje, ukuu wetu uko katika ndani mwetu. Kwa hivyo haidhuru ngozi yako ni nyeusi, ni nyekundu, ni manjano, ni nyeupe, ni nini, lakini mle ndani sote tuko sawa na Mungu. Kwa hivi na Mungu ndio huyo huyo tuliye naye. Kwa hivi ukisimama hapo utaona kwamba badala ya kujiwekea elimu sisi wenyewe, ya kujitambua sisi wenyewe, tunasikiliza au tunafuata wenzetu wanajifunza nini. Kwa hivyo ndio hapo kwamba inakuja huo mkanganyiko wa kudharau hii dhana ya Mungu na imani.
Tumalize nao, ni yapi matokeo mema tunaweza kusema ya kuendeleza matendo na kiapo?
Ya kuendeleza, kwanza tutizame mazingira tulionayo, ni kitu gani ambacho kitatuwezesha kuweza ya kuwezesha kile kiapo kufanya kazi. Sawa. Moja la jepesi mimi kwangu mimi naona ni kurudia kile kiapo kwa haraka haraka. Okay? Pili, kuna mifumo ya kuwarudisha watu katika mstari. Sawa. Je, sheria zetu, mahakama zetu, pengine ukisema TAKUKURU, ina kweli nguvu ya kuweza kuwarudisha watu kwenye kiapo chao, ya kuambia wewe ulikula kiapo utasimamia hivi na hivi, lakini ukufanya hivyo kwa hivi jambo linatokea hivi. Lakini sasa hivi inaonekana wakati mwingine wale wanaokula kiapo kwa sababu ya kutokulitekeleza wanakidhalilisha kile kiapo. Utasema hata unaweza kusema wale pengine unasema hata mwalimu, sawa. Fikiria mwalimu anayefundisha alafu baadaye anakwenda pengine kwenye sema labda kwenye interview akaonekana hawezi hata kuzungumza vizuri, wale wanafunzi wake watamdharau. Kwa hivyo hali kadhalika na viongozi wanaokula viapo, baadaye ukisikia vitu wanavyovifanya hawafuati katiba. Unakuta mwanasheria mwenyewe anaivunja ile katiba, kiongozi aliyekula kiapo kuilinda katiba anaivunja ile katiba. Kwa hivyo unaona kwamba ile, yani kwamba hatuna kile kitu cha kuweza kusaidia. Lakini mmoja la haraka nasema pengine tukirudia kama ulivyosema, wengi wanapokula kile kiapo mara ya kwanza unakuta kwamba angalau wanatetemeka tetemeka. Je, tukirudia tena hichi kiapo na kiongozi wa dini akamkazia jicho hivi, na yule anayemlisha kile kiapo akamkazia jicho, najua wiki iliyopita ulifanya jambo fulani fulani kwenye magazeti, alafu unakula tena kiapo. Kwa hiyo bwana, nafsi yangu inanisuta bwana, mimi siwezi kufanya hivi. Nikifanya jambo hili alafu baada ya mwezi mmoja naenda kula tena kiapo, bwana, haitapendeza, mimi siwezi kufanya hivi. Naona ndio njia iliyopo, lakini njia nyingine ni kwamba ni kuanza kutoa elimu kwa njia mbalimbali ya dhana ya kiapo ni kitu gani, kwa sababu kuna dhana au kuna kanuni ya uumbaji iliyopo kwamba itendee dunia upendavyo kutendewa na dunia. Sidhani kama wengi wanalielewa hilo. Kwa hivyo ukila kiapo kwa jamii na usipokitekeleza, na wewe siku nyingine mtu mwingine akila kiapo kwako hatakitekeleza. Maana yake ni kwamba pengine katika ndoa wote wamekula kiapo, mume usipofuata kile kiapo ukamvunjia mke wako ile ahadi, na yeye mke wako atakuvunjia hiyo hiyo. Je, watu wanajua hilo? Wewe kama kiongozi ukiwa mbadhirifu wa mali ya umma, ujue na wewe siku moja mali yako itafanyiwa hivyo hivyo, hiyo mali itapotea. Okay? Kwa njia mbalimbali. Kwa mfano naweza kusema kwangu mimi ambaye niliko darasani, utashangaa mtoto wa yule mtu anayeitwa maskini ndiyo anafanya vizuri kuliko mtoto wa yule ambaye mnaita tajiri. Na ukitizama, ukifanya tafiti mbalimbali kidogo, utaona watoto wengi waliotoka kwenye nyumba hizo, kwenye hizo familia tunazoziita ni tajiri, hawafanyi vizuri darasani. Kwa nini? Je, ni dhambi inayowatafuna kutokana na wazazi wao wanaishi maisha tofauti na wale wanaowatumikia? Wazazi wao wanatumia jasho la wale wanaowatumikia, kwamba viongozi wanakula jasho la wananchi bila hofu yoyote. Viongozi wanakunywa chai maybe mara tatu kwa siku na vitafunwa, wakati wale wanaowalipia wanakula mlo mmoja. Kwa hivi unaweza ukaona kwamba wasisahau kile viongozi wale wala kiapo wanachowafanyia wengine ndicho hicho wenyewe watakachofanyiwa, hata kama sio wao wenyewe moja kwa moja, inaweza ikawadhuru vizazi vyao. Na ukisoma hiyo misaafu, iwe ni Biblia au Qurani, inasema laana inakwenda vizazi vinne. Kwa hivyo unaweza ukashangaa, utasema huyu bwana baba yake alikuwa tajiri sana, baba yake alikuwa maarufu sana, lakini kwa nini mtoto wako ameishia kwenye pombe? Kwa nini mtoto wako ameishia kwenye madawa ya kulevya? Kwa hivyo kuna mambo ambayo tunayaweka pembeni ambayo lazima tuyatizamie na kukumbushana siku hadi siku. Mahitaji yetu yanaishia wapi? Na kile unachoitendea dunia Dunia itakutendea kile unachotendea binadamu wengine, ndicho hicho hicho utakachotendewa. Lakini hilo fundisho hilo naona limewekwa, halikuwekwa sawa sawa. Wanasema mtendee binadamu mwenzako upendavyo kutendewa naye. La hasha, sio hivyo. Mtendee binadamu upendavyo binadamu mwingine akutendee. Kwa hivyo mimi nikikutukana wewe, sio lazima wewe unitukane, bali nitatukana na binadamu mwingine. Yaani kile unachomfanyia mwingine ndicho hicho hicho unataka kufanyiwa. Kwa hivyo unapovunja sheria, sio kwamba ndio mwisho wake, bali umejitengenezea laana. Utazidi kuifunika, utaizidi kuifunika, lakini siku moja italipuka. Utashangaa umeifunika dhambi hiyo, umefunika, unafika wakati fulani pa mtu anasema neno moja tu, pressure inapanda, afya yako inazorota, unaanza kuuza mali kupeleka huku na huku, au unakuta familia yako imepatwa na janga fulani. Zile mali zote ulizoiba lazima zirudi katika jamii, katika mfumo wa kulipa madaktari, ya kununua dawa, ya kulipa usafiri, ya kufanya nini, yote itarudi katika jamii kwa maumivu, kwa maumivu. Kwa hivyo mtu anadhani kwamba oh, pengine nikifanya ubadhirifu hapa, ninajiwekea pesa ili nikiumwa. Lakini ukiumwa una maumivu. Nitakubidi sasa utumie tena ile hela umlipe polisi, umlipe daktari, umlipe mtu wa madawa, umlipe mtu, wote wa usafiri. Kwa nini ufanye mambo yote hayo kwa maumivu, wakati nia ya maisha ni kuishi kwa furaha katika hii bustani ya Eden Mungu aliyotupa?
Asante, umenikumbusha hapo mwanzo kabisa tulizungumzia dhana ya maisha ni nini, ukasisitiza maisha ni furaha na uishi kwa furaha. Ukarudi hapa leo ukazungumzia dhana utajiri na umaskini, ukitosheleza mwenyewe mahitaji yako. Nimenunua tunda moja ili litanitosha. Wewe ni tajiri kuliko yule mwenye kununua matunda mengi na asipotosheka, labda pengine ikawa ndivyo sivyo. Asante sana mwalimu, Mungu akubariki sana. Huyu ni mwalimu, kumbushe tu ndo bingwa wa hesabu vile vile, mwalimu mstaafu lakini mbunge mstaafu vile vile, uliongoza Afrika Mashariki. Hongera sana, lakini ni mwana mazingira vile vile na ni mwana saikolojia tunaweza tukasema hivyo, mwana falsafa. Tukizungumzia dhana ya kiapo, tukiona nguvu ya imani, imani ambazo bahati mbaya wengine wanadharau. Hiyo imekuwa ni bahati mbaya. Mwalimu akitoa hapa pendekezo kuwa na utaratibu wa kurudia kiapo mara kwa mara, kubadilishwa mifumo ambayo inaongoza sheria, pengine mambo yanaweza kawa vizuri zaidi. Shukrani sana na asante.
Asante tena.
Sawa.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.